Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibnu Hajar al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minina katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, ni yule aliyepata bakhti ya kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal takfi arruya? La wallah, kule kumwona peke yake kunatosha? Hakutoshi. Maana Abu Jahal kamwona, Abu Lahab kamwona. Sifa ya kwanza ya sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamwona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au risali moja. Muhimu kwamba awe amemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba. Wamemwona lakini hawajamwamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wamata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini, na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu. Je, kuna sahaba ambaye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amertadi, amebadili dini, amegeuka, amebadilika, akabadili dini? Jawabu, hakuna. Bali wanafiki waliokuwa wakimwektia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa masahaba zake ni wale wale ndio waliokengeuka. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakukengeuka. Minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kwa hiyo kama kuna mtu baada ya Mtume karudi kisogoni, karudi katika ushirikina na ukafiri, asli yake hakuwa sahaba huyo. Lugha yangu ya sasa alikuwa zugaringi. Nanielewa? Mashekhe na wazee wangu, niweni radhi bwana, mimi ni mtoto wa Temeke, mji wa makeke. Ukikaa vibaya ninakupiga mateke. Lazima niwachangamshe. Mmelala, mnawaza ubwabwa hapo mlipo. Ukiambiwa masahaba wamekengeuka, si kweli. Na leo nitakupeni aya 11 zinazothibitisha ya kuwa hawakukengeuka. Na wale waliokengeuka kama wapo, asli yao walikuwa zugaring, hawakuwa masahaba. Na walikuwepo kina Abdullahi ibn Ubay ibn Salul au Abdullahi ibn Saba. Kwa hilo nichukue, baada ya kusikia kwa uchache nini maana ya sahaba, jina hili limetoka wapi? Jina hili kawapachika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katazame katika Sahihu Muslim hadithi nambari 249. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda makaburini kuzuru ndugu zake maiti waliotangulia mbele ya haki. Alipofika makaburini akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Baada ya kuamkia akasema, tunatamani kuwaona ndugu zetu. Hapo ndipo masahaba wakastuka wakasema, awalasna ikhwanaka?
Rasulallah, ina maana sisi siyo ndugu zako ewe Mtume? Ndugu gani unaowazungumzia hapa ambao unatamani kuwaona? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'du, na ndugu zetu ni wale ambao bado hawajaja. Insha Allah ni mimi na wewe ndiyo aliyowakusudia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo msamiati wa sahaba hili kalisema Mtume na kawaita antum ashabi.